Mabosi wa Simba tambo zao zimeendelea kwa kuweka wazi kuwa kuna mchezaji ambaye alikuwa anatakiwa na timu mbalimbali Bongo, lakini akaamua kuchagua kujiunga na timu hiyo inayonolewa na kocha mkuu Fadlu Davids. Ipo wazi kuwa kwa sasa Simba imeweka kambi ya kishua nchini Misri kwa ajili ya maandalizi ya kuelekea msimu wa 2024-25 ambao unatarajiwa kuwa na ushindani mkubwa kwa timu zote kutokana na maandalizi ambayo yanafanyika. Ikumbukwe kwamba ni Yanga, wao ni mabingwa watetezi, nao pia wameweka kambi katika eneo lao la mwanzo kabisa ambalo walikuwa nalo msimu uliopita Kigamboni, na wamekuwa wakiendelea kufanya maandalizi pia, huku Azam FC wao wakiwa wameelekea maeneo ya Zanzibar. Walianza kuweka kambi katika uwanja wao wa Azam Complex na sasa wako Zanzibar. Ahmed Ali, meneja wa idara ya habari na mawasiliano Simba, amebainisha kuwa kuna mchezaji ambaye alichana mkataba wa timu ya wapinzani wao wakubwa ambao ni Yanga, kisha akaamua kujiunga na timu ya Simba, timu ambayo ni timu pendwa, timu kubwa, timu inayofanya vizuri kwenye anga la kimataifa na kitaifa pia. Ni mwamba Yusufu Kagoma ambaye alikuwa ndani ya Singida Fountain Gate na sasa ni mchezaji mpya ndani ya kikosi cha Simba ambacho kimeweka kambi nchini Misri. Huyu anatajwa kwamba alichana mkataba wa Yanga kisha akasaini ndani ya kikosi cha Simba. Tusubiri na tuone, chochote kinaweza kikatokea katika msimu mpya wa 2024-25 ambao unatarajiwa kuwa na ushindani mkubwa kinoma noma. Naitwa Lunyamadi Zomliuka, a boy from Njombe place to be.